Sports in Kenya.
Tukitoka Akakoro tunaelekea kwenye kampuni ya mawasiliano ya Safaricom kupitia kwa mradi wake maarufu Ndoto Zetu imezitembelea na kuzawadi timu kadhaa eneo la Kisauni vifaa maalum vya michezo katika juhudi za kukabiliana na visa vya utovu wa nidhamu, uhalifu na mihadarati. Na timu za maeneo ya Mamjabere, Bamburi na shule hapo karibu kama Utange, kaunti ya Mombasa ni baadhi tu ya timu zilizonufaika kutokana na mradi huo.
Angalia,
I need to open one.
These children are talented, children who are talented in this area. Most of them have been affected by use of drugs and other substances that normally affect their lives. So I thought that as a person, I should start this initiative basically to help these children to engage themselves in football so that they cannot involve themselves in drugs, they cannot involve themselves in substances that derail them from achieving what they want in life.
Here in Kisauni, the crime rates are very high, and the children, especially the young ones, 15, 16 years, they engage in crime. So we want to find an alternative way where these kids can be able to do something which is constructive rather than engage in crime.
Mabingwa volleyball katika ligi ya kitaifa GSU, hawa ni wanaume, wameondoka nchini kuelekea Misri kuliwakilisha taifa la Kenya kwenye mashindano ya kuwania ubingwa wa bara la Afrika baina ya vilabu. Timu hiyo inapania kumaliza katika nafasi tatu bora.
And every team that is participating in that championship is equally a good team. So we are very much ready because the other time we were position 5 and we came back. When we came back home, we went to our drawing board and then we decided to train on those some small issues that really made us not to clinch the podium last year. Regarding the training, we really trained well, and we had the facility, Kasarani facility, to train as early as 2 months earlier. Now that we are really ready and we know that we are coming with a trophy back home.
Hayo ni ya wanaume na tunawatakia kila laheri. Upande wa kinadada ni kwamba timu ya volleyball ya kinadada Kenya Pipeline imerejea nchini baada ya kufanya vyema kwenye mashindano ya ubingwa barani Afrika huko huko Misri. Pipeline walimaliza nafasi ya tatu na nusura kutoa ubingwa huo mara ya 8. Timu hiyo sasa itaanza maandalizi ya mashindano ya kitaifa ya volleyball.
Hiyo nilijiamini na wale wenye nilipata kutoka prison kama Chumba. Kuna watatu walitoka kwa Nzanze, Ekaru, Esther, Seta na Sifuna. So walikuja wakatreinforce mahali kufunga hiyo pengo yenye wengine waliwacha. Nikiendelea na hao wachezaji na nipate wengine niongezee, ushindi itakuwa ni wangu.
Imekuwa mostly young players and they rose to the occasion. Kwa hiyo tournament it's a big podium, so you meet teams which are good, but I'm glad that they performed well.
Performance yangu this year naweza sema ilikuwa afadhali, si eti nimefika high point, but ilikuwa at least si kama last year.
Inapigwaje skuti? Inapigwaje? Traditional dance ulicheza kidogo Jeff? Ulikuwa na music festival na drama kweli? Inapigwaje skuti hii? Ah, wewe wacha. Hii ni mbombombo. Skuti kidogo. Hawa angalau wamepongezwa kina dada wa volleyball. Tunaelewa hali ilivyokuwa, magereza waliregeshwa. Manake usimamizi ulisema tu kuwaruhusu kuenda, nyinyi mkaenda pana kizaza, lakini angalau Pipeline walimaliza katika nafasi ya tatu, na ni huko huko Cairo ndiko ambako GSU imeelekea upande wa wanaume. Tunawatakia kila laheri, na usisahau kwamba Harambee Stars pia mwezi Juni inaelekea kuko huko Cairo. Mataifa barani Afrika, Cairo kila kitu, Cairo kila kitu, Cairo kila kitu. Na huko ndiko anakotoka mchezaji bora barani Afrika Mo Salah. Tupumue kidogo mtazamaji.